Nzoia. Sasa tuelekee hadi kaunti ya Mombasa ambapo kina mama wameonywa kukoma kutumiwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa wasiokuwa na mpango wa kuwawezesha bali kuwatumia kufanikisha maslahi yao binafsi, hali inayosababisha migogoro ndani ya vyama vyao. Fatma Bakari Barayan, kiongozi wa kina mama wa chama cha UDA kaunti ya Mombasa, amewakashifu vikali baadhi ya wanachama wa chama hicho tawala, akidai kuwa wanaendeleza madai ya kuporomoka kwa umaarufu wa chama cha UDA katika kaunti hiyo. Wanachama hao sasa wametoa wito kwa viongozi wa chama kuangazia miradi ya maendeleo kwa wakazi wa Pwani badala ya kuzamia siasa zisizo na manufaa kwa jamii.
Kupigania haya maswala ambayo yanapangwa katika chama na haya maswala ambayo yanapangwa na viongozi wa hapa Mombasa ikiwemo Mheshimiwa Hassan Omar Hassan ni kuleta usawa na haki katika wapwani upande wa nini, wa uchumi na mambo mengineyo. Lakini sio wewe kiongozi unakuja unapiga domo kule, unapiga huku, unatuma sijui status Facebook, sijui Instagram. Kina mama amkeni. Mtu akija kwenu tunaojua sisi kwamba huyu Mohamed Ali ameendelea kujiunga na yule aliyekuwa naibu wa rais Riggy G.
Kwanza kabisa umesema chama kimekufa Mombasa, chama cha UDA kimekufa Mombasa. Wewe unajiita presidential coordinator. Katika kituo chako ulipata kura moja. Kila siku unatutolea mavideo na wamama kadhaa ukitusi viongozi. Hao wamama mbona hawakukupigia kura? Mbona ulipata kura moja katika kituo chako?
Lakini wewe upewe pesa za vikundi za kina mama, uwape shilingi 200 200, alafu urudi tena wewe useme UDA imekufa Mombasa, na wale watu wa UDA ndio walikupa hiyo 100,000 wakakuwezesha, ndio ukawakonea kina mama.
Tuchambuane pale juu UDA, tujua makosa iko wapi, tutengeze wapi, kwa sababu ukizungumza unakuwa wewe si mwana UDA kweli. Ukiwa wewe ni mwana UDA dhabiti kweli, ni lazima ushikane na wenzako wa UDA, mubadilishe yale msimu tuliokuwa nao, tuwe na kitu kimoja.
Namna.